Shambulizi la Jumamosi usiku katika vijiji viwili kaunti ya Lamu iliyosababisha kuuawa kwa watu watano limezua maswali mengi kuhusu hali ya usalama nchini. Kisa hicho kikiashiria kuongezeka kwa visa vya mashambulizi ya ugaidi ambavyo vimeshuhudiwa katika kaunti ya Lamu, Mandera, Garissa na Wajir na ambavyo vimesababisha kuuawa kwa zaidi ya watu 29 mwaka huu, wengi wao wakiwa maafisa wa usalama. Gatete Njoroge ana mengi zaidi.
Shambulizi la Jumamosi usiku katika vijiji vya Juhudi na Salama, Lamu Magharibi, lililosababisha mauaji ya watu watano na magaidi wenye silaha, limefufua maswali kuhusu hali ya usalama nchini. Mwezi huu wa Juni ukionekana kuathirika zaidi kutokana na idadi ya watu waliouawa na watu wanaodaiwa kuwa magaidi wa Al-Shabaab. Shambulizi la kwanza lilikuwa Orogale, eneo bunge la Tarbaj, kaunti ya Wajir, tarehe 3 mwezi huu, ambapo afisa mmoja wa akiba aliuawa na mitambo ya mawasiliano kuharibiwa. Siku 10 baadaye, maafisa wanane wa kikosi maalum cha KDF waliripotiwa kufariki baada ya gari lao kugonga kilipuzi katika eneo la Bodhei kwenye mpaka wa kaunti za Lamu na Garissa. Shambulizi lingine lilitekelezwa tarehe 18 mwezi huu, ambapo maafisa watatu wa KDF waliuawa kwa njia kama hiyo katika msitu wa Witu walipokuwa wakienda kuwaokoa maafisa wa GSU kutoka kambi ya Pandanguo, ambao gari lao pia lilishambuliwa kwa kutumia kilipuzi. Maafisa wawili wa polisi walikuwa miongoni mwa watu watatu waliouawa siku mbili baadaye katika barabara ya Banisa kuelekea Ramu, kaunti ya Mandera, baada ya gari lao pia kugonga kilipuzi. Hii ikionekana kuwa njia tofauti ambayo magaidi wanatumia kutekeleza mashambulizi nchini ikilinganishwa na hapo awali. Lakini hata kabla ya mashambulizi haya ya hivi punde, magaidi hao mwaka huu wametekeleza mashambulizi zaidi katika kaunti za Lamu na Garissa. Januari tarehe 11, watu wanne wakiwemo wahandisi wa mamlaka ya ujenzi wa barabara kuu KENHA waliuawa baada ya magaidi kushambulia msafara wao katika kaunti ya Garissa. Siku 6 baadaye, watu wawili waliuawa katika eneo la Bodhei, kaunti ya Lamu. Mwezi Februari, maafisa watatu wa kulinda mpaka waliuawa baada ya gari lao kugonga kilipuzi eneo la Dadaab, Garissa. Kutokana na mashambulizi haya, idadi ya waliofariki ni watu 29, wengi wakiwa ni maafisa wa usalama wanaofariki wakiwa kazini. Ni kitendawili ambacho serikali haijaweza kutegua, huku wanaosimamia vitengo vya usalama wakiahidi matumizi ya vifaa vya kisasa kukabiliana na wahalifu hao.
We were ready and we are investing to buy equipment in the next 3 months that will help even deter the IEDs the terror groups are using. We are buying more sophisticated APCs. We will buy more other equipment in the war against terror.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.